Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe, unanifuatilia YouTube, unaendelea kusubscribe, unaendelea kulike, unaendelea kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niseme tu mtumishi wa Mungu, nikataka nizungumzie siku ya leo habari ya sanamu, habari ya sanamu. Naona Biblia inaelezea kwa upana sana. Mungu huchukizwa sana na sanamu, huchukizwa sana na sanamu. Anasema kitabu cha Hesabu anasema hivi kwamba alipokuwa anawapa utaratibu Mungu wana Israeli kwa wakati wanaenda katika nchi ya ahadi, aliwaambia mnapoingia nchi ile vunjeni miungu yao, haribu ile miungu yao, na mahali palipoinuka vunjeni na uharibu mawe yaliyochorwa miungu yao. Ukisoma kitabu cha Walawi ile kuna kitabu cha Walawi 19 mstari 28 inaelezea habari kwamba usichole mili yenu, usichole mili yenu kwa namna yoyote. Tena anasema msichole mili yenu kwa ajili ya wafu. Anasema tena, anaelezea habari ya kwamba tena msichole chale kwenye mili yenu. Yaani mili yenu isiwekwe chale wala kucholwa mili yenu. Watu wengi wamechola nembo kwenye viuno, kwenye mikono, sehemu mbalimbali. Mungu hukataza, lakini watu wanachola chata, zinaitwa chata kwenye mili yao. Wengine wanaandika jina la msanii fulani, wanaandika maandishi fulani ya mama yake au nani au bebi wake au nani au mchumba wake. Lakini Mungu anakataza kujichola mili yenu. Katika kitabu cha Walawi 19 mstari wa 28 anakataza, anasema msichole mili yenu wala msichanje chale zenu, chale kwenye mili yenu, maana hayo ni machukizo mbele za Mungu. Ndio unakuta katika kitabu cha Hesabu Mungu anawaelekeza wana Israeli kwamba mnapokwenda katika nchi ile vunjeni miungu, vunja miungu ile kwenye nchi ya ahadi. Wale waliokuwa wapo ndani ya ile nchi walikuwa wanatumikia miungu. Mungu akachukizwa na akasema vunja miungu na msimwache hata mtu hata mwenyeji hata mmoja, fukuza wote waondoke katika hiyo nchi na mmiliki, na Mungu wa mbinguni apate kujitwalia sifa na utukufu. Ubarikiwe. Shalom shalom, Mungu akubariki. Subscribe, like, comment na Mungu akubariki sana.